Mama akasema anataka ifute ile timu ya taifa yenyewe kabisa, anataka iweke Yanga kuwa timu ya taifa. Hebu wewe ngoja nikuulize. Hivi nchi yetu ya Tanzania kuna miaka mingapi hatujawahi kuingia fainali? Tena fainali yenyewe sio ya ligi, fainali yenyewe sio ya Azam Federation. Michuano mikubwa kabisa inayosimamiwa na chama kikubwa barani Afrika. Miaka mingapi? Kwa mimi jinsi ninavyokumbuka akili zangu zinavyonituma, ilikuwa mwaka 1922. Sasa leo hiyo 1922. Yaani sasa ukitaka kuletea mimi si ndio kueleza 1922. Yaani sasa hapo sasa inatakiwa mtafute labda marehemu Bibi Kidude. Yaani angekuwepo marehemu Bibi Kidude ndio akakuelezea fainali hiyo ilifanyikia wapi. Eh bana, kuna miaka mingapi hapa? Si chini miaka 100 na ushee huko nyuma nyuma huko, unaona bana. Sasa Yanga sasa amekuja kuifanya Tanzania sasa kuwa fainali ya kwanza. Yaani ingekuwa inafanyika mara moja, ila maana tungesema fainali ya michuano ya CAF yafanyika Tanzania mara moja, pap Yanga beba ubingwa. Lakini kwa sababu inafanyika mara mbili, lakini wanasema kwamba unajua Yanga, kumbe nilichokigundua mimi nikiwa pande za Majwe kule, kumbe CAF wameangalia ikisema ifanyike mara moja tu, unaona kisheria itakuwa mimi ni yeye mwenyeji. Sasa wakisema ifanyike mara moja, Yanga inaitwa Yanga da African, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Kwa hiyo tungewaona watu wa Dar es Salaam tu, watu wa Afrika wasingeiona huko. Kwa hiyo ndio maana CAF akaamua sasa ifanyike Tanzania na kule Afrika Mashariki na Kati waione, na ndio maana wamefanya mara mbili. Kwa hiyo na sisi tunasema kwa sababu hii ndio timu ya duniani, yani duniani. Na ninapozungumzia duniani, ukizunguka ukiangalia kwenye bara hili la Afrika lote mpaka kwenye mabonde ya Ikweta kule, yani timu ambayo inapeperusha bendera ya taifa ni Yanga peke yake. Huyu Mwarabu sio Mwafrika, huyu yupo kando kando. Yani huyu Mwarabu yupo kama karanga, ndani karanga yenyewe, nje ganda, unaona pale. Kwa hiyo huyu hatumweke katika bara la Afrika, huyu tumemweka kule kwa watu wale weupe wale. Lakini ukizunguka kwenye kala black kama mimi Africa Queens, kwamba Yanga ndo timu ya kwanza kuipeperusha na sio timu ya kwanza na ndio bakia barani Afrika. Na ndio maana hata marais wameposti. Hata jana nimepitia kwenye ukurasa wa Putin. Unamjua Putin? Putin hata tukibeba hata Putin waga unajua nini? Nasema rais wa Urusi. Na ndio maana hata tulivyobebaga kombe la Golden Denifu pale, Putin wa kwanza kuipongeza Yanga akasema thank you, thank you very much Yanga. Very good, very good. Putin huyo anakwambia kombe lile Golden Denifu. Watu wakawa wanauliza Golden Denifu ndo nini? Yaani Golden Denifu ni madhahabu matupu mle. Unaona pale? Unaona? Ndio maana unakuta kombe leo wakati tumelibeba Benjamin Mkapa. Unaona nani pale wakati tunalibeba uwanja wa ndege pale? Tuliona FFU akisindikiza wanajeshi wakisindikiza. Maana Simbiliso alitaka kuliiba, unaona pale? Sasa mama katangaza. Anasema kwa sababu Yanga ndio lobaki bara ni Afrika, yani timu pekee peke yake. Anasema raia wote lazima waishangilie Yanga. Na ametoa onyo, yeyote atakayemshangilia Mwarabu anapewa kesi ya uhujumu uchumi. Hivi nikuulize kitu kimoja. Hivi ndani ya nchi tunayemsikiliza nani? Ndani ya nchi tunayemsikiliza nani? Ukija kwenye sheria ya mwaka 1974 ibara ya 38 kifungo nywi inasema rais anavyotamka, nyinyi wananchi lazima msikilize rais na lazima mtii sheria. Unaona bwana? Kwa hiyo rais ndio mwenye mamlaka. Akisema raia laleni, mnalala. Akisema raia amkeni, mnaamkeni. Kwa hiyo rais anasema tena, akatoa akasema kama mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia nikiwa hapa Magogoni, mimi ni Yanga. Wewe Simbilisu unabisha na nini? Sasa ole wako mshangilie Mwarabu. Yaani leo wameagizwa maafisa wa hapa Benjamin Mkapa, yani mapolisi wameagizwa na Mama Samia. Mkimuona Simbilisu anashangilia Mwarabu, kamata weka Ukonga, kamata. Hey. Na ngoja. Na watu wamemuuliza kwa nini mama unasema hivyo? Mama kaenda kwenye sheria ya mwaka 78 ibara 38 kifungo nywi inasema mzurulaji yoyote ndani ya nchi ambaye hana kazi yoyote akamatwa awekwe ndani. Simbilisa ana kazi gani? Tunamwona anazunguka tu na bukta mjini hapa, unaona hana lolote, hana dili lolote. Unajua hata kwa kawaida baba akitoka akienda huko anavyorudi lazima arudi na matunda. Ina maana asiporudi na matunda huyo sio baba. Simbilisa tumemwona ametoka kuzurura, hana chochote, yupo yupo. Sasa kwa nini unashindwa kumshangilia baba? Rudi na vyombo mtaani.
Mashabiki ni wengi kweli kweli.
Nje ya dimba hili la Benjamin William Mkapa ni full shangwe kutoka hapa nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans dhidi ya USM Alger kutokea Algeria. Kama unavyoona mashabiki wamemiminika wengi kweli kweli nje ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tuko hapa kukupa update zote za kimichezo, yale yanayokwenda ndani, yanayojiri katika dimba hili, lakini pia nje ya uwanja huu, ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Tuko hapa timu nzima ya Ngwale Sports HD, tuko hapa kukupa update hizi za leo.
Oya, fanya mahojiano na sisi jamaa tunatoka Mombasa bwana.
Katika
Viongozi wa mpira kwa ajili ya hii game.
kama unavyoona ni furaha kweli kweli nje ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Tuko hapa kukupa update zote za kimichezo.